Mambo ni super, mambo fresh, mambo safi tu, tabasamu kila uchwao, kila kukicha. Ushindi mwingine tena wameweza kuondoka nao pale Turiani kwenye mashamba ya miwa na mambo yameenda vizuri. Mara baada ya kuweza kumalizika kwa mchezo, kuna mengi yametokea. Nitakufahamisha hapo, utasikia pia kauli kutoka kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Hassani Bumbuli. Mengine mengi ambayo nimekukusanyia nitakufahamisha hapa. Muhimu sana kukumbusha kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama ni mgeni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare rafiki yako pia sio vibaya, au mtu mwingine yote wa karibu yako. Mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kitu gani ambacho kinaendelea. Macho na masikio ya wengi yalikuwa Turiani kule kwenye mashamba ya miwa. Watu walikuwa wanasubiria kuona suluhu au sare. Kwa sababu wenzao walienda pale akaambulia suluhu ya bila kufungana, akasingizia uwanja sijui ulikuwa na maji, sijui hali ya hewa na visingizio vingi. Wananchi wameenda pale wamechukua alama tatu na mabao mawili wameyafunga pale. Kwa hiyo hakuna sababu kwa wananchi tuseme hivyo, kwa sababu wao wamepata matokeo ya ushindi na kile ambacho walikuwa wamekifuata kule Morogoro. Mara baada ya kuweza kupata matokeo hayo, mashabiki wa kikosi cha timu ya Yanga pia wamesifia umaridadi pamoja na namna ambavyo kikosi kimepambana kuweza kupata matokeo na hizo alama tatu, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama ni ngumu hivi kuweza kuokota alama tatu katika uwanja huo kulingana na mazingira ya uwanja yalivyo. Lakini Yanga kauli yao ambayo aliitoa Hassani Bumbuli wiki moja iliyopita alisema kwamba Yanga popote ni kama wako nyumbani, yani uwanja wote ambao wao wanaenda kucheza ni kama vile wako nyumbani. Kwa hiyo hawachagui, popote mtu anafungwa, popote mtu anapokea kipigo, ndicho ambacho ameweza kuweza kukifanya. Mara baada ya kuweza kukamilika kwa mchezo pia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, mtaalamu mwenyewe Bwana Hassani Bumbuli aliweza kuweza kuzungumza pia, na masuala mengine pia aliweza kuweza kufanyika akiwemo mazawadi zawadi hapa na pale bwana, kwa baadhi ya mashabiki kwenye kile ambacho aliweza kuweza kukifanya, akamzawadia Fiston Mayele pia zawadi. Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi ukiachana na mchezo wenyewe na matokeo ambayo aliweza kuweza kuyapata. Labda msikilize Hassani Bumbuli pamoja na kile ambacho kiliendelea Turiani pale, kwa mujibu ambavyo tumeweza kuweza kupenyezewa hizi taarifa kutoka kwa waandishi pia.
Kabla ya mchezo kuanza, huyu mzee alikuja akaahidi kwamba Mayele akifunga goli yeye atatoa zawadi ya ng'ombe. Kwa hiyo mpira umekwisha, Mayele amefunga goli, tumemtafuta. Amekuja hapa ametuelezea kwamba jamani, ile ahadi yangu sasa nataka niseme wazi na viongozi, baada ya hapa mfuate yule ng'ombe muweze kumkabidhi Mayele. Sasa kwa sababu ya logistics huwezi kuingia na ng'ombe hapa na wala hatuwezi kumfuata pale kwa haraka. Yuko hapa mwenyewe azungumzie ahadi hiyo kwa Mayele, na amesema huyo ng'ombe akichinjwa basi wale pamoja na kocha. Kwa hiyo yuko hapa, karibu useme ulichokuwa umekiahidi na unasemaje?
Nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Peter Kado. Jina ambalo amenipa baba naitwa Mauya, sio Zawadi Mauya, naitwa Mauya. Nampenda sana Mayele pamoja na mtoto wake. Mungu awabariki. Namuona kwenye TV kila siku nyumbani, lakini leo nimesema lazima nikaone live, na nafurahi goli lake la kwanza lilofunga limekataliwa, lakini Mungu si Asumani, kapachika. Asingefunga goli nisingempa ng'ombe, lakini kuanzia kesho anayetaka aje achukue ng'ombe. Chukua namba zangu, si babaiki, niko ukipita Mkindo unaelekea Dakawa, we piga muda wote, njoo pakia, niko tayari. Nashukuru na nampenda Mayele na atakuwa rafiki yangu, anipe na namba zake.
Hamna shida, Mayele umekabidhi.
Naongea maana na akili timamu. Mayele kila siku namuona kwenye TV kwangu pale sebuleni, ila leo nimeshawishika nije nimuone live na nampenda kweli kweli. Ndio maana roho yangu, hata mke wangu anajua kwamba nimemwambia leo Mayele akifunga goli nampa zawadi. Ile goli iliyokataliwa aliyefunga la pili, niliumia rohoni.
Mawazo yako pale labda ilibadilika ukasema amefunga lakini
Nimesema akifunga tu nampa. Sijabadilika. Ila asingefunga leo nisingempa.
Baba wewe unafuga ng'ombe?
Na ng'ombe naitwa Ndama, mtoto wa ng'ombe.
Mm.
Ndio hizo simu zinaingia.
Kawaida
Zinaingia sana za marafiki.
Style ya Mayele labda kwa ni imetrend kiasi gani ile ya kushangiliaje?
Yaani nampenda maana anajua habari ya mpira. Yaani akipata hakosei. Ukimwachia mwanya lazima akupige.
Hao ng'ombe unafanya biashara, na kama unafanya biashara ng'ombe ambao unampatia Mayele ni wa thamani ya bei gani?
Sifanyi biashara ya ng'ombe mimi.
Mhm.
Mimi nafuga ng'ombe na ng'ombe ipo.
Kwa hiyo hawauzagi ng'ombe, unafuga tu kwako.
Sinauza, navuna.
Sasa huko unakouza wewe, ng'ombe ambao unampatia Mayele ana thamani ya bei gani?
Naweza nikampa ng'ombe wa 400,000. Maana zawadi usimpe mtu zawadi ambaye hata ikubaliki kisheria. Wa kumla anza kuliwa. Mimi naitwa Peter Kanduru, kwa jina lingine naitwa Mauya, lakini sio Zawadi Mauya, naitwa Mauya. Au Ndama Jeuri. 400,000.
Haya, umesikia huyo anayezungumza mwisho mwisho huku ni moja ya shabiki ambaye alijitokeza uwanjani na alitoa ahadi kwamba kama Fiston Mayele angefunga basi angempatia zawadi ya ng'ombe, na mara baada ya mchezo kumalizika akafanya hivyo, akatafutwa na kila kitu kimeenda vizuri, naweza kusema hivyo. Na ahadi ni deni siku zote, ukiahidi lazima uhakikishe kwamba unatimiza. Kwa hiyo aliweza kuweza kutimiza kile ambacho aliweza kuweza kukiahidi. Mayele mwenyewe akazungumza, akakiri kwamba amefurahi sana kwa zawadi ambayo alipewa au kwa zawadi ambayo amepewa na shabiki huyo. Kwa hiyo mambo ilienda vizuri pale Turiani na kila kitu kimeenda vile ambavyo ilitakiwa kuwa. Fiston Mayele ameendelea kuwa kwenye kiwango bora, ameendelea kuweza kuimarisha safu ya ulinzi ya ushambuliaji na kuendelea kuweza kuisaidia timu yake ya wananchi kuweza kupata matokeo ya ushindi. Na wenyewe amesema kwamba lengo lao ni kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa kama ilivyo kawaida, na lichobaki sasa hivi wanaangalia michezo mingine ya mzunguko wa pili na jinsi ambavyo itakwenda, lakini anaamini kwamba wataendelea kuweza kufanya vizuri. Una mtazamo gani? Unasemaje kuhusiana na hili? Hebu karibu sana, iandike maoni yako, mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati, ni popote pale ambapo utakuwepo. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.